Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe ili tuwe pamoja siku zote. Naona mashabiki wa klabu ya Simba jinsi ambavyo mnafurahi viporo ambavyo vinazidi kuliwa, nyie furahini tu, huu ni wakati wenu wa furaha, na ndivyo mpira jinsi ambavyo ulivyo. Furaha inakuja pale ambapo unaona kabisa kwamba timu yako iko vizuri, ina kila kitu na ubingwa mna uwezo wa kuweza kuchukua tena kwa mara nyingine. Bwana, leo tarehe siku zimekwenda sana, Februari 5, siku ya Ijumaa. Tuungane kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Taarifa zipo nyingi, lakini taarifa kubwa ni jinsi ambavyo Bernard Morrison ameweza kutakata na kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Tuungane tutazame taarifa kwenye gazeti la Mwanaspoti, kitu gani haswa ambacho kimeandikwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika taarifa hapa, ndo hivyo na bado Morrison Kagere wafunika kiporo chaliwa bila ndimu. Kituo kinachofuata ni Azam FC. Gomez achukua tatu, habari ukurasa wa pili. Lakini pia taarifa nyingine, gazeti la Mwanaspoti, Manchester United yategwa tena. Taarifa nyingine kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans, tuna Saido Filston tunabeba. Yanga wanarizika na majembe ambayo wanayo. Lakini pia taarifa nyingine, Kaze Simba hii mbona inatoboa, habari ukurasa wa pili. Lakini pia Ibra Cross abeba tuzo ya dunia, habari ukurasa wa pili. Alaba Real Madrid wamalizana kibabe, gazeti la Mwanaspoti nyuma limeandika taarifa hiyo. Lakini pia dili la kibabe, Mbappe anavyosogezwa kimtindo Liverpool. Tuachane na gazeti la Mwanaspoti, tuende Mwananchi. Taarifa kubwa, Cross abondia ubora wa Januari wa WBF. Bondia huyu ameweza kuwa bondia bora kwa mwezi Januari wa WBF. Lakini pia taarifa nyingine, Morrison azidisha utamu baada ya ushindi ule wa Simba wa 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Bernard Morrison akiwa ametakata, ameasisti lakini pamoja amefunga. Tuachane na gazeti, tuamie gazeti la Nipashe. Taarifa kubwa, Madrid Alaba mazungumzo safi. Mashabiki Yanga wamsubiri Filston. Taarifa nyingine pia gazeti la Nipashe, Simba yala kiporo kwa ndimu Dodoma, cha Namungo kimechacha. Morrison kukiwa na vidotidoti jinsi ambavyo ameweza kufanya vizuri. Lakini pia gazeti la Habari Leo, Malaka ashtakiwa na dada. Lakini pia Lamine Moro awatoa wasiwasi Yanga, habari ukurasa wa 23. Taarifa nyingine, Simba yala kiporo Dodoma, kiporo akija chacha bwana. Lakini pia taarifa nyingine, Yanga Lyon kupimana nguvu, Azam pressure tupu. Gazeti la Habari Leo, pressure tayari imeanza kuwajia Azam baada ya Simba kufanya mambo huko. Lakini pia gazeti tuamie gazeti la Majira, taarifa kubwa anasema kwamba Rayvanny aweka billboard Marekani, habari ukurasa wa 22. Ushindi Simba wampa mzuka Gomez, atuma salam Azam. Vigogo Azam wamaliza kazi, wasubiri dakika 90 na Simba. Uhuru Gomez ratupu Simba. Namungo yakiona cha moto. Kiporo kimoja kimechacha, kiporo kimoja kimeliwa kwa zabibu. Kaze hatani Yanga, Biashara United hakujatulia, habari ukurasa wa 23. Tuende Jamvi la Habari. Simba yatafuna kiporo chake cha kwanza ya chapa Dodoma Jiji 2-1. KMC wainyoosha Namungo 3-0. Wanamuziki zaidi ya 500 kuhudhuria kongamano la fursa Arusha. Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Bashungwa kukabidhi kadi za bima ya afya. Lakini pia Tambwe kulipwa fedha zake zote leo Yanga.
Wasafi yapunguzwa muda wa adhabu na TCRA. Gazeti la Jamvi la Habari kwa siku ya leo, na hayo ndiyo ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa siku ya leo. Taarifa kubwa umeona amezungumzia Tambwe kama kurejeshewa malipo, lakini pia ukubwa wa Bernard Morrison jinsi ambavyo amekuwa ameonyesha uwezo wa hali ya juu, na hayo ndiyo ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Charito Jiyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za.